E bwana, karibu kwenye Sports Update. Hizi ni dondoo za kisoka, ndicho kitu ambacho nakuletea hivi sasa, na hapa tunaangazia kile ambacho kimeandikwa na watu maarufu kwenye soka la hapa nyumbani Tanzania katika mitandao ya kijamii, nini ambacho kina trendi. Ndiyo maana ya Sports Update kutoka hapa rafiki namba moja wa burudani na michezo JNR Mtita TV. E bana, hapa tuzungumzie mchezo ambao umekwisha tamatika hivi punde, mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara ambao uliokutanisha Pamba Jiji dhidi ya Simba Sports Club katika dimba la CCM Kirumba pale Rock City Mwanza, mchezo ambao umetamatika kwa matokeo ya sare ya goli 1-1, hivyo wamegawana alama moja. Simba ameangusha alama mbili, Pamba Jiji mwenyeji pia ameangusha alama mbili, lakini matokeo haya hajafurahisha na Lunyasi au wana Simba kwa sababu mbio zao ni kuwania ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara dhidi ya mtani wao ambaye ndio bingwa mtetezi Young Africans, na ikionekana matokeo ya Young Africans kama sio mazuri sana, ni faida kwa Simba kwa hivi mechi za karibuni mfululizo wakipata matokeo ya sare. Kwa hiyo Simba mchezo wa leo walitaka alama tatu muhimu kwa ajili ya kuweza kupunguza gap dhidi ya Young Africans katika michezo ambayo tayari wameshakwisha cheza. Sasa Simba matokeo yake anaangusha alama mbili, anapata alama moja, na imekuwa sio taarifa nzuri sana kwao. Kutokana na matokeo hayo, kuna wachambuzi ambao kadhaa wameandika kupitia mitandao ya kijamii, lakini hapa tuangazie taarifa ambazo ameziandika Hans Raphael au chambuzi za mechi ambazo ameziandika Hans Raphael, mchambuzi maarufu ambaye anafuatiliwa sana na wadau wa soka, lakini pia mashabiki wa soka katika mitandao ya kijamii. Nini ambacho amekiandika? Pointi ya msingi, endelea kuwa nami, lakini kama bado huja subscribe YouTube channel yetu, basi subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa JNR Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani na michezo. Pia tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii, tuko tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni JR Mtita TV. Udhamini mnene sana tunapewa na KP Auto Color. Hawa ni wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja ambao wanapatikana pale Ilala mkabala na Machinga Complex. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao ambazo amenituma nikufikishie siku ya leo. Hans Raphael kupitia ukurasa wake wa Instagram ana maandiko kadhaa ambayo ameandika. Andiko la kwanza ni baada ya mchezo kutamatika, baada ya sare hii amesema kwamba Simba na ubingwa ni paka na panya, pamoja na kupumzika kwa muda mrefu, ila bado wamedondosha alama mbili kwa Pamba. Pale unapohisi Simba watapunguza gap mbele ya Yanga, wao ndipo ambapo wanadumisha gap hilo. Hans Raphael akiwa anashangaa akisema kwamba Simba na ubingwa ni paka na panya, pamoja na kupumzika muda mrefu, ila bado wanadondosha alama mbili kwa Pamba. Pale ambapo unahisi Simba watapunguza gap mbele ya Yanga, wao ndipo ambapo wanadumisha gap hilo. Katika posti ya kwanza akiposta akisindikiza na picha ya Nickson Kibabage, mchezaji wa Simba ambaye kwenye misimu kadhaa iliyopita huko alishawahi kuchezea hapo Young Africans. Lakini kwenye posti nyingine anasema kwamba kuna siku niliandika hapa nikisema kwamba Simba wanakata upepo kuanzia dakika 65. Baadhi ya watu hawakunielewa na matusi nikapewa kama yote, ila hata leo Simba wamekatika kama maziwa kuanzia dakika 65. Intensity na utashi wa Simba ulikufa dakika 65, na kama kuna timu moja ilitakiwa kushinda mechi hii basi leo ni Pamba Jiji walitakiwa kushinda. Simba wanatakiwa kuongeza fitness ya kumaliza dakika 90, sasa hivi wana timu ya dakika 65 tu. Hans Raphael anasema kwamba Simba wanakata upepo. Lakini kwenye posti nyingine ya mwisho anasema kwamba kwa sasa ukiniuliza nitaje beki bora mzunguko wa kwanza, nitataja jina la Rushine De Reuck. Jamani, mwamba haswa. Rushine De Reuck anafanya kazi kubwa sana. Rushine De Reuck anafuta makosa ya Ture na Kibabage pale nyuma. Timing yake, utulivu wake sio kitoto. Jamani, beki haswa, kasi, nguvu na fujo, yuko vizuri, akimsifia Rushine De Reuck Hans Raphael. Kwa hiyo Hans Raphael hapa kikubwa tunachonoti, yeye anasema kwamba pale ambapo unawapa nafasi kubwa Simba kupata alama tatu kutokana na gepo ambalo wanalifukuza mbele ya Young Africans, na labda pengine wanaweza kapunguza hilo gap, basi Simba ndio wanakuangusha, wanafuta matumaini hayo kabisa. Akitolea mfano kwenye mchezo wa leo ambapo tunafahamu siku ya jana Yanga alisare kwa 0-0, yani alisare kwa kutokufungana, hivyo naye aliangusha alama mbili. Leo Simba ilitegemewa kupata ushindi, nayo imeangusha alama mbili. Kwa anasema ubingwa ni paka na panya Simba Sports Club, akimaanisha ubingwa kama uko mbali sana, wao na ubingwa ni vitu viwili tofauti. Hebu nipe maoni yako kuhusu hiki ambacho anakiongea mchambuzi huyo Hans Raphael kutokana na performance ya Simba na matokeo ya leo. Lakini pia wewe maoni yako ni yapi kwenye hiki ambacho umekiona katika mchezo wa leo, Pamba Jiji akimkaribisha Simba Sports Club katika uwanja wa CCM Kirumba pale Mwanza? Maoni yako ya msingi sana, lakini kama bado huja subscribe YouTube channel yetu, basi subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu Kutoka hapa JNR Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani na michezo. E bana, udhamini mnene sana tunapewa na KP Auto Color. Hawa ni wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja ambao wanapatikana pale Ilala mkabala na Machinga Complex au pale karibu kabisa na daraja la reli ya SGR. Na hawa KP Auto Color bwana, mikoani pia wanatuma. Weka oda yako mapema, lakini pia unaweza ukaagiza hapo, kuna namba zao za simu zinazopita kwenye tangazo, ukapata mzigo wako kirahisi kabisa. Wanauza rangi OG, rangi bora kutoka kampuni ya Advanced Automotive Paint. Utapata rangi mbalimbali kama 2K, NC, Hardener, Standard, Tina. KP Auto Color wanachanganya rangi kwa kutumia kompyuta. Hapa wanaskani sample ya rangi ambayo inahitajika na inapatikana rangi halisi bila makosa. KP Auto Color wanakukaribisha sana kama wewe ni fundi wa magari au mpaka rangi magari au mmiliki wa gereji au mmiliki wa gari, ujipatie rangi bora kabisa. Tembelea Instagram page yao kupitia @kp_auto_color. KP Auto Color, hao ndo mabingwa wa kuuza rangi bora za magari hapa town. Wewe ni fundi wa magari, mpakaji wa rangi za magari au mmiliki wa gereji, unatafuta rangi original zitazokupa matokeo ya kiwango cha juu? KP Auto Color ndio jibu lako. Sisi ni wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja kutoka kampuni bora kabisa ya Advanced Automotive Paint. Tunazo rangi zote unazohitaji: metallic, 2K, NC, clear, hardener, high gloss, slow na standard tina. Pia tunayo puti, soft, prima, fiber, polish na wax. Zote ni original. KP Auto Color tunachanganya rangi kwa kompyuta. Tunafanya skani ya sample ya rangi yako ili upate rangi sahihi kabisa bila makosa. Tupo Dar es Salaam, Ilala, mtaa wa Kilwa, jirani na Machinga Complex. Na usijali kama upo mkoani, tunapokea oda na tunatuma mikoa yote. Usipoteze muda na rangi feki. Chagua ubora, chagua matokeo, chagua KP Auto Color. Piga simu sasa kwa namba 0714 093999 au 0685 346735. Email kpdiagnosis@gmail.com. KP Auto Color, rangi original, kazi safi, matokeo makubwa.